Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa nafikiria inawezekana still bado Nandy na Zuchu wana beef ambalo pengine unahisi ndo venye ilikuwa hivyo, ulikuwa unajidanganya. Pengine sasa imekuwa hii ni kwa mara ya kwanza kuona Zuchu pamoja na Nandy wakiwa pamoja na vibe na vitu vingine kiweza wakipiga story. Kuna hii video ambayo unaitazama hapo kwenye screen yako. Jana ilikuwa ni video ambayo imepostiwa, sijui ilikuwa ni siku ya jana ama ilikuwa ni lini, lakini imetoka tu siku ya leo. Sasa wanaonekana wakivibe, pembeni kulikuwapo na msanii wengine kwa maana waume zao, nikasema kwa sababu ni watu ambao wamefunga ndoa pia. Diamond tunafahamu amefunga ndoa na Zuchu na Nandy pia amefunga ndoa na Billnass. Sasa wote waume zao walikuwepo pia, na pembeni ulikuwa unasikia sauti ya OMMY Dimpoz ambaye alikuwa anasema mmekuja kuwalinda mpaka huko wapi studio na vitu vingine kaa hizo. Of course ilikuwa ni moment fulani hivi ambayo ni nzuri sana kwenye muziki wetu, kwa sababu tunafahamu namna gani ambavyo beef wakati mwingine pia zimekuwa zikikwamisha baadhi ya kazi za wasanii ambao unakuta labda mafans na mashabiki wanapenda kuzisikia, lakini unakuta sasa kutokana na zile misunderstanding na nini ile kutokushirikiana na vitu vingine kaa hizo, inakuwa inakwamisha hizo mbanga kwa sababu hizo kwa stokee hizo kwa baada ya kazi, si ndio? Sasa kuna hii video nimeona watu wengi sana wametoa maoni yao, wengi wakipongeza wakasema yo, hii sasa ndio inayotakiwa bana kwenye muziki wetu na vitu vingine kaa hizo, so kuliko tu ile kwamba yo mimi nipo huku, mimi siwezi kuendana na huyu, mambo kama hayo mob na vitu vingine kazi. Sasa hebu niambie na wewe, unadhani unatamani uone kazi ya nani hasa? Tuone kazi ya wote pamoja, kwa maana Diamond humo ndani, Nenga humo ndani, Zuchu na Nandy, ama tutegemea nini wa nani hapo? Diamond na Billnass, ama tu ya Zuchu na nani na Zuchu na Nandy? Niambie katika sehemu ya comment pia, niambie una maoni gani, na pia mimi nakuachia video hapo pembeni, uangalie pia, uitazame, usikize kila ambacho kinaendelea. Of course alikuwa kwa S2Kizzy Zombie. Ndio maana jamaa ana tuzo. Niambie katika sehemu ya comment pia, utakuwa umetisha kinoma noma. Itazama video ya wakali hao.
Eba nenga.
Leo ni wakaba penati.
Eba nenga. Hawa watu mpaka penati.
Eh?
Tufanye kazi.
Eh? Mbona mnaishi maisha magumu sana?
Tufanye kazi jamani, mpaka penati.
Eh? Tusirekodi.
Mama shuka juu.
Ah. Simu mpigie producer.